Sisi kama wenyekiti tumeona umuhimu wa kuanzisha jitihada mpya na za haraka za kutafuta suluhu ya kisiasa, ikiwa ni pamoja na yale ambayo yote yanaweza kujumlisha kuimarisha usalama huku shughuli za kisiasa zikiendelea na kuhakikisha ulinzi wa binadamu na hasa kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimika.
Kumekuwa na shinikizo kwamba Rais Pierre Nkurunziza aweze kuachia madaraka kama sehemu ya kusaka suluhu ya mgogoro huu. Unadhani hatua hiyo inaweza ikasaidia?
Mazungumzo ya kisiasa ni pamoja na jumla ya yote ambayo yametokea au yalitakiwa yatokee na hayakutokea. Na hiyo ajenda ya mazungumzo ya kisiasa itabidi tutazame chimbuko, itabidi turudi nyuma kutazama hata makubaliano ya Arusha na jinsi hayo labda yalivyoathiri huko mbele tunakokwenda, nalo linaweza kuleta utata wa namna fulani, lakini kimsingi tumeshakubaliana kwamba mazungumzo yaanze na wale waasisi wa mazungumzo haya kuanzia mwezi wa Julai wapo, na ikibidi tujumlishe wengine itabidi tufanye hivyo.